Kwa kusoma hivi au vyovyote tutakavyoweza.
Haleluya sana. Amen. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa uwezo wake na nguvu zake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto kwa jinsi wanavyoendelea kwa mafundisho yanayoendelea. Namshukuru Mungu hata kwa hatua walizonazo. Jana na hadithi kwa kwenye Biblia, kile kitabu kina wepesi fulani ukiwa unasoma ama ukiwa unafundisha. Haleluya. Pia namshukuru Mungu hata kwa wao wanavyo Lai aje atuambie mstari ya huyo anaitwa Godi Amosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekariri mstari mmoja.
Ndio.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki.
Barikiwe.
Chuma chuma,
Chuma kweli kweli,
moto moto,
moto kweli kweli,
nondo nondo,
nondo kweli kweli,
jicho lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Nimekariri mstari mmoja.
Ndio.
Efeso mstari wa kwanza anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wawali Idabu.
Safi kabisa. Amina.
Ndio.
Mstari wa kwanza. Twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Yeremia ngapi? Anasemaje?
Twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Hapana. Sisi karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea mbele, sogea mbele.
Nimekariri mistari mitatu.
Ndio.
Wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Wa pili unasema Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Na wa tatu unasema Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako.
Amen. Mwingine. Amen.
Nimekariri vitabu viwili.
Ndio.
Cha kwanza Waefeso 6 mstari wa 11 wa kwanza
Ndio.
inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ndio.